Hata katika dakika za mwisho za kipindi cha kampeni, kila jitihada ilihitajika, wagombea wakuu wakiwashawishi wapiga kura watakaofanya uamuzi hapo kesho. Kwa miaka mingi mfumo wa kisiasa hapa Uingereza umehodhiwa na vyama viwili, kile cha Conservatives na kile cha Labour. Vyama vidogo vimekuwepo tangu zamani, mfano katika Ireland ya Kaskazini na Wales. Lakini nje ya maeneo yao vyama hivyo havikuwa na ushawishi mkubwa kitaifa na hakukuwa na uwezekano wa viongozi wa vyama hivyo kuchaguliwa waziri mkuu Uingereza kuingia katika afisi hii ya nambari 10 barabara ya Downing Street. Lakini hali hiyo imebadilika sana na sasa hivi wadau ni wengi katika siasa za Uingereza. Nchini Uskochi, chama cha Scottish Nationalist Party SNP kinatarajiwa kuwa na ushawishi mkubwa katika uchaguzi huu. Uamuzi wa chama hicho kuunga mkono au kutounga mkono chama cha Labour unaweza kuamua nani atakuwa waziri mkuu. Independence Party UKIP kimepunguza sana umaarufu wa chama cha Conservatives. Sera ya UKIP ni kuwakataa wageni katika Uingereza, na hili limewachagiza wahamiaji wengi kujitayarisha kupiga kura hapo kesho.
Naona mimi UKIP itakuwa ni kama ni nguvu za soda, kimekuja sasa hivi juu na kitaanguka kama vyama vingine, sio?
Kimejulikana sio muda mrefu, na sera zake ni kwamba kuzuia wageni kwa njia moja ama nyingine kuja katika nchi hii. Na katika nchi hii tuna historia ya wageni kuja kuhamia hapa tangu miaka ya nadhani 50.
Niko tayari kuchagua Labour kwa ajili naamini kama Labour wanaweza kutusaidia.
Licha ya kampeni za mwisho mwisho za wanasiasa, ni dhahiri kwamba hakuna chama kitakachopata wabunge wa kutosha kuendesha mambo hapa bungeni. Lakini pia haijulikani muungano utakaofuatia utaundwa na kina nani na utakuwa na sura gani bunge litakapofanya kikao cha kwanza tarehe 18 mwezi huu. Kilichobainika ni kwamba siasa za Uingereza zimeshabadilika na miungano ya vyama mbalimbali ndio utakaokuwa mtindo. Peter Musembi, Dira ya Dunia, BBC, London.